Zaituni! Wa Zaituni!
Nani? Ndio yale yale.
Ndio yale yale ya Mwajabu. Twafika njiani anasema mama yake anamuita. Sasa ndo nini? Ah.
Zaituni!
Hey, jamani, hata sijamaliza kujiandaa tayari mnaniita.
Kujiandaa tena? Unajiandaa nini? Hebu tuendeni, muda unaenda. Tuendeni, tunasubiri nini sasa?
Haya.
Nini?
Ha? Sikiza nikwambie. Wewe unasema unayaweza. Kigagula kitambo. Huko mjini kote wanakufahamu kwamba wewe ni kigagula.
Aku mimi sio kigagula.
Wewe ni nani?
Mimi Zuchu.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Sawa? Una mpango wa kwenda kwa mchungaji. Hivi vita ni vya sisi na wewe. Hatuhitaji habari za mchungaji. Si wewe unaweza? Tupambane sisi na wewe.
Wenyewe.
Karibu.
Asante baba. Mama, habari za hapa?
Salama babangu, vipi hali?
Ah, tunakushukuru Mungu.
Unakotoka huko karibu.
Asante mama.
Karibu sana babangu.
Sisi huko ni kwema kabisa.
Eh.
Mama.
Karibu sana babangu.
Asante. Mama bwana, samahani.
Bila samahani.
Mimi
Nashukuru babangu. Habari unakotoka?
Sisi huko ni kwema. Mama, mimi naitwa David. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kutangaza neno la Mungu kwenye huu mtaa. Lakini kidogo kuna changamoto ndogo ndogo. Kwa hiyo nikaona ni vyema kama nitakutana wazee kama nyinyi ambao mmejaa busara kwa ajili ya kunielekeza njia za kupita kwa ajili watu wa mtaa huu wamfahamu Mungu.
We baba. We baba. We baba. Watoka wapi kwanza wewe mambo kama haya?
Natoka mjini.
Baba, huu mji waujua wausikie? Mwanangu, baba. Hii dunia waitaka uitaki? Ha? Wajitaka wewe? Kama wajitaka mwanangu, urudi huko huko ulikotoka. Kama hujitaki nenda hizo habari, hazitakiwi hapa mjini wa abadani aslani. Kama dunia imekuchosha, endelea na hayo maneno.
Kwa mama naona naamini hivyo vitu.
Sana.
Kwa mama naye pia huko pamoja na hao.
Tuko hapa mwanangu. Wataka utaki ni hivyo.
Oh. Haya mama, mimi nakwenda.
Haya, kila la heri baba huko unakotoka. Wewe mtoto, wajitaka wewe. Utoke huko mpaka huku. Eh? Tunataka wewe mtoto. Wai! Hey, utaujua wenyewe mji huu, wala usijaribishe. Kama hutaki dunia endelea na hizo habari. Itakuwa ndo mwanzo wako na mwisho wako.
Haya. Haya mama, asante.
Haya, kila la heri. Wewe mwana. Ah, kuna watu wameshindwa. Sembuse wewe uje na mambo.
Safi sana. Mradi tumeshakutana hapa. Sawa. Kinachoendelea sasa hivi, kazi inakuwa ngumu. Kwa nini? Kwa nini kazi inakuwa ngumu?
Mimi nafikiri mkuu, changamoto ni huyu mchungaji. Maana tangu alipofika huyu mchungaji hapa katika hichi kijiji chetu, ametuharibia kabisa mifumo yetu ya kazi. Kila kitu kinaharibika. Tusipokuwa makini kutafuta njia ya kumdhibiti mchungaji, hakuna kitu ambacho kitaenda sawa.
Sawa. Fadhali umefika wakati mwafaka. Fadhali umefika wakati mwafaka. Sawa. Kinachoendelea hapa ni kugawanya majukumu. Umenielewa?
Ndio mkuu.
Yeah. Sasa basi. Umenielewa?
Ndio mkuu.
Lakini mkuu, yule nishampeleka kilingeni.
Ndio.
Namaanisha kwamba kazi nimeshaikamilisha.
Safi sana. Safi sana.
Alikuwa anajiita Kigagula, alikuwa anajiita Mwamba, lakini kakamatika, sasa hivi yuko kilingeni na ile imeshakuwa nyama.
Safi sana.
Na hiki kipara sikunyoa bure kwa ajili ya msosi. Yaani lazima ule tumlalue.
Safi sana. Sawa. Yule ndio wa kwanza kutoa kafara.
Ndio. Hapana mkuu. Mkuu, nataka nimikumbushe kitu. Tambueni kuwa Chiza ndio alikuwa anafuata wa kutoa kafara. Akitoka yeye, mimi ndio nilikuwa nafuatia. Sasa hizi kafara za kudandia dandia hizi zitakuja kututokea puani, mkuu wangu. Tambueni kwamba kijiji kizima kinamtazama huyu mgeni. Leo hii tukimtoa kafara, tukimla nyama, wanakijiji hawatoweza kutuacha, ni lazima watatufuatilia.
Mkuu, mbona kama kaingiwa na uoga? Kawa kama Zuena, simuelewi.
Hapana mkuu. Naweza kusema namtetea, lakini no. Ni kweli anachokiongea kwamba yule ni mgeni. Ina maana kaingia juzi. Leo tutakapompeleka kumtoa kafara, wanakijiji itakuwa ni vita kati ya sisi na wanakijiji, sio mchungaji tena. Kwa sababu wanakijiji wote wanamwangalia yule. Tufate kama ratiba inavyokwenda. Anaanza Chiza, anafata bwana mkubwa. Ndio ratiba inavyokwenda. Tusiwe na tamaa ya haraka.
Sawa.
Lakini mkumbuke mmenyoa kipara kwa ajili ya kula nyama. Nimeandaa nyama. Yaani mnataka
Sawa. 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 Tusigombe. Yule tumweke kiporo. Sawa?
Sawa mkuu.
Sawa mkuu. Sawa.
Kilichofuata hapa sasa kwamba kugawana majukumu. Nyie wawili mtadili na wanawake tu.
Sawa mkuu.
Na nyie wawili mtadili na wanaume.
Sawa mkuu.
Maswala ya mchungaji niachieni mimi mwenyewe. Sawa?
Sawa.
Sawa mkuu.
Mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Nyinyi kanisani. Kwa hiyo nyinyi mnajifanya visokolo kwinyo sana, si ndio eh? Sasa nisikilizeni kwa makini. Kuanzia leo hii nyinyi, nikisikia kati yenu kuna mmoja anashika njia ya kanisani, ama zake ama zangu.
Umetoka huko ukaja hapa vu. Ukajua nitashtuka, si ndio? Pole sana. Yaani mimi sikuogopi kwa chochote. Yaani unajua sikuogopi. Na ambacho unataka kufanya, fanya.
Ulienda kumwambia nini mchungaji yule?
Nimeenda kumwambia ambacho kinapaswa kuambiwa.
Unakumbuka maneno niliyokuambia nyuma?
Kwa hiyo nikusaidie nini? Mkuja kunipiga au?
Huyo Mungu wako unaomfuata huyo. Umenielewa vizuri? Sasa mimi ndio Mungu wake.
Unajidanganya. Unajidanganya sana wewe.
Hiyo ni trailer. Ila picha inakuja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina milele amina. Amina ndio nimekuja na habari gani?
Jamani, kilichompata mwenzetu, mtumishi mwenzetu, kaingiliwa na nguvu za kishetani. Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Mimi ninachoona, twendeni kwa mchungaji. Mchungaji ataamua nini anafanya.
Kwa mchungaji?
Ndio, kwa mchungaji.
Yule Eliza ana mwili mkubwa na kakalishwa chini. Sembuse hapo mdogo mdogo tu. Hebu acheni masara yenu bwana.
Kwa hiyo tutaendelea kujadiliana au tutaenda kwa mchungaji?
Hebu fikirieni, yaani hicho kijimwili ulichokupo nacho mufanisha na mwili wa Lina, ni mwenzenu mkubwa yule kakalishwa. Sembuse nyinyi wadogo tu.
Kwa hiyo kile kitu kidogo tu kilichompata Lina tunaanza kuogopa. Je, kikitokea kitu kingine kikubwa si tutakimbiana wote kabisa?
Sikiliza, mnakijua kilichompoza mwenzenu? Ni huo umbea kwenda kwa mchungaji kwenda kusema nendeni.
Sasa sisi tumekuja hapa. Tuondoke wote tuende kwa mchungaji.
Sikiliza, msinitie kwenye mambo hayo. Ni kama mwenda kwa mchungaji nendeni. Mimi siendi kwa mchungaji.
Kwa hiyo huendi
kabisa.
Sisi hatuwezi kuondoka wenyewe mpaka tuondoke na wewe.
Naona pia mwachelewesha muda. Hebu subiri, sikiliza.
Sisi mpaka tuondoke na wewe.
Subiri niwaache kidogo. Endelee na mambo yenu.
Sasa tunafanyaje?
Twende.
Inabidi tuende wenyewe.